Vinchi vidogo vidogo hivi mnazungumza lugha ya makabila.
It's Canonis.
Kweli baba wa taifa, yapo mengi ulikemea, ukiwa naye Mandela pia Jomo Kenyatta, ijapo Afrika tukachukulia mzaa, ndo maana hadi Kenya tulikuwa tumelala. Na leo kumekucha na tupasa kuamka na kukemea mabaya yote tunayoyaona, kama vile ukabila, uongozi mbaya, pia na siasa mbaya, maana zimeenea kila kona Afrika hadi huku mashariki, zimekita na mizizi na kuwa kitendawili, hatuwezi kuhimili. Na nyuma twarejea hadi kwa wenzetu Rwanda, kwa sababu ya ukabila uliojawa chuki, mabaya yaliwapata tena kwa ubaguzi, taifa likayumba na maovu yakatanda, usalama kadolola, mifugo ikaibiwa, wafugaji kuuawa na wengi wakakimbia, nchi kabaki ukiwa, na shule zikafungwa, hekalu zikachomwa, tena bila hatia, kina mama wakalia, watoto kutelekezwa.
Umoja, upendo, uzalendo, jukumu letu sote pamoja, tuwe mshikamano, tuzilinde nchi zetu. Umoja, upendo, uzalendo, jukumu letu sote pamoja, tuwe mshikamano, tuzilinde nchi zetu.
Bado mbele tunasonga na mada yaendelea, tena mengi twasikia kuihusu siasa, japo hatuelewi dhamira yake ni nini na maana yake ni nini. Ni mchezo wa busara, wahenga walisema, isipokuwa wahusika wanaocheza vibaya kwa kutumia mabavu na matumizi ya nguvu, na bado wanaapa kwa njia ya Biblia, muda wao ukiwadia hawaachii madaraka. Walai tunadanganywa, hakuna demokrasia. Manake wakikosea wataki kukosolewa, hawaheshimu sheria, wanapindisha pindisha hadi na katiba. Dodoma na Mombasa ni mwendo ule ule, Kigali na Kampala, utawala wa kibabe ni zaidi ya Mugabe. Upinzani ukiongea wengi wanaogopeshwa.
Umoja, upendo, uzalendo, jukumu letu sote pamoja, tuwe mshikamano, tuzilinde nchi zetu. Umoja, upendo, uzalendo, jukumu letu sote pamoja, tuwe mshikamano, tuzilinde nchi zetu.
Pia sisi wa Kenya uchaguzi umewadia, kila mtu anajua tena 2022 isijikawa ya majuto, inatupasa kujifunza kwa yale yaliyopita yasije kujirudia. Tuchukue uamuzi tena ulio sahihi, pia kwa umakini. Siasa zinapita, maisha yataendelea, tusije tukajuta miaka 5 ikipita. Uongozi ni dhamana, tuchague wenye sifa, wanenao na kutenda, wala siyo maneno yasiyokuwa na maana, tena wenye nia za kutuweka pamoja sisi kama Wakenya kwa kupinga ukabila, maana kwetu huna maana. Jaluo, Kalenjini, Kikuyu pia Kisii, sisi wote ni wamoja, taifa letu ni moja, inatupasa kuungana nchi yetu kuijenga. Na pia tusisahau uamuzi wetu wa leo ndiyo maisha ya kesho. Wa leo ndiyo maisha ya kesho.
Umoja, upendo, uzalendo, jukumu letu sote pamoja, tuwe mshikamano, tuzilinde nchi zetu. Umoja, upendo, uzalendo, jukumu letu sote pamoja, tuwe mshikamano, tuzilinde nchi zetu.
Teueni mgombea ambaye atakidhi matarajio ya wananchi.